Zitakazofunguka kwa sababu system kidogo ndio ziko chini.
Naam, katika taarifa inayofungamana na hiyo ni kwamba waendeshaji bodaboda wametakiwa kukumbatia pikipiki za umeme badala ya zile zinazotumia mafuta aina ya petroli na dizeli kwa minajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Akizungumza katika eneo la Kimilili kwenye kaunti ya Bungoma wakati wa uzinduzi wa pikipiki za kutumia umeme, mhandisi wa mwanamazingira Paul Mabonga anasema uwepo wa pikipiki za umeme ni hatua mwafaka ya kuhifadhi mazingira na hivyo basi kuwezesha taifa kuzalisha chakula cha kutosha. Aidha, baadhi ya wanabodaboda baada ya kupokea mafunzo ya namna ya kutumia pikipiki hizo wamesifia mradi huo wakisema kwamba utasaidia pakubwa kupata fedha maradufu kulinganishwa na pikipiki za kutumia mafuta.
Hakuna kitu kibaya kama tuweze kupata joto mingi mwilini hatuwezi manage. Hakuna kitu kibaya kama mvua yetu ikose kuwa ya kutosha katika mashamba zetu. Hakuna kitu kibaya kama mvua ikikosa na joto ikuwe mingi tukose chakula shambani. Hiyo ndio inaitwa poverty na desperateness. Tunataka hii kaunti yetu ikue ijulikane kama watu wenye wako Wabukusu wenye wako proud na Wabukusu wa kule ugali yenye wanaweza tuzalisha kwa mashamba zao, na tuweze kuwa na ability ya kulima mashamba zetu kulingana na pesa tunatengeneza katika barabara. Na hiyo mtakuwa mmetusaidia sana katika kiwango cha kuendeleza kupunguza makali ya hewa yenye inakuja na hizi vitu za kuendesha pikipiki ama magari ziko petroli na zenye ziko na diesel.
Wale ambao walikuwa wanafika mahali pikipiki mafuta imeisha, wanafika mahali bemia wakipuliza pale. So saa hizi hii ukiendesha inakuambia tu, ukisonga kidogo inakuambia vile sasa unaenda na mwendo. So hapo hivyo utakuwa unajipanga.
Hatutakuwa tunasumbukana kwenda kwa mafuta, kwa sababu ukibeba abiria unasema nipe kwanza niende kwa mafuta, lakini hii pikipiki hii ya stima sisi tutaitumia kwa sababu haihitaji oili, haihitaji mafuta. Hiyo ni kuenda.